Jeshi la polisi mkoa wa Geita limewakamata watu wawili akiwepo afisa mtendaji wa kijiji cha Liobahika Fernand Anton kwa tuhuma za mauaji ya kijana Enock Mhagwa, huku watuhumiwa wengine watatu wakiwemo mgambo wakiendelea kutafutwa. Taarifa hiyo ya jeshi la polisi imetolewa hii leo Julai 4, 2025 ikiwa ni kutokana na picha mjongeo inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha watuhumiwa hao wakiwa wamemfunga mikono Enock na kumpeleka porini na kuanza kumpiga kwa kutumia fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake. Jeshi la polisi limesema tayari limewakamata watuhumiwa wawili wanaodaiwa kuhusika katika mauaji hayo, ambao mmoja ni afisa mtendaji wa kijiji cha Liobahika na Huseni Madebe. Jeshi la polisi pia linatoa wito kwa watu wenye tabia ya kujichukulia sheria mkononi waache, kwani halitasita kuwakamata ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa mkondo wake kama itakavyofanyika kwa hawa waliotuhumiwa na kuhusika na mauaji hayo. Katika video fupi ya kwanza aliyoipakia kwenye mtandao wake wa Instagram, mwanaharakati Godlisten Malisa imeonyesha watuhumiwa hao wakiwa wamemfunga mikono marehemu Enock huku akikimbia naye eneo linalodaiwa kuwa ni porini. Video ya pili ilimuonyesha Enock akipigwa na watuhumiwa hao maeneo mbalimbali ya mwili wake huku mikono yake ikiwa imefungwa na akiomba msaada. "Mzee nielewe, mzee nielewe, unaniua mzee, mzee nielewe." Hayo ni maneno ya Enock aliyokuwa akiyazungumza wakati akiwa amefungwa chini na akiendelea kupatiwa kipigo hicho.